Mheshimiwa Waziri, nimepata kuona na nadhani tumepata picha. Kwa hiyo sasa tunataka tuone mabadiliko ya hizi container ambao hawajalipa DG, fuata utaratibu. Tena very serious. Maana wengine wanasubiria na nina hakika kuna wengine wamekaa zaidi ya siku 30. Container ziko hapa. Kwa hiyo hizo ziondoke na kwanza walipe hiyo gharama kwanza. Tena tuone kabisa wamelipa, nani kalipa. Wewe hata kama mfanya biashara maarufu, kila akiwa maarufu ndio usema sasa. Na mimi nitaomba hiyo list nione hayo makontena ambayo yamekaa zaidi ya siku 7 mpaka kuendelea. Halafu nione na hizo payment zao zimefanyika lini na kwa kiasi gani, ili tuone tunakwenda nalo vipi. Otherwise hatutaweza. Tukionelea huruma kila mtu hivi, tunabembelezana bembelezana, watu wanaumia. Bandari meli ikikaa nje inalipa bei gani?
Inategemea ukubwa wa meli. Inaweza kutoka 15,000, ziko nyingine za unga zinakuwa kubwa zile zinaweza kulipa mpaka dola 50,000 kwa siku.
Sasa dola 50,000 hiyo baadaye inarudi kwa mwananchi. Mwenye meli hana hasara. Hiyo baadaye anakuja anaicalculate hizo fedha zinaenda kumuumiza mwananchi wa chini. Hatuwezi kukubali hicho kitu. Na ndio maana unaonekana Zanzibar vitu vinakuwa ghali kuliko maeneo mengine kwa sababu hii. Sasa hii kama inasababishwa na uzembe wa baadhi ya wafanyabiashara, hapana, tusikubali. Lazima tunyooke moja kwa moja, tuhakikishe mfanyabiashara anafuata utaratibu. Otherwise hatutaweza. Kazi nzuri imefanywa, gharama kubwa serikali imetoa kununua hivi vifaa, basi ufanisi wake uonekane. Na sasa naamini kuanzia sasa tutaona, msimuone mtu aibu. Haya yote yasimamiwe, tuhakikishe tunapunguza hii chaos ya watu. Ni aibu meli sasa hivi watu wanalalamika, ukija Zanzibar meli inakaa siku mwezi, siku 40, siku 30. Hili si jambo jema hata kidogo. Wakati tuna nafasi ya meli kuja ikashusha, ikapakia, ikaondoka ndani ya kipindi kifupi. Hii inaweza ikatuharibia hata taswira ya bandari yetu huko nje. Na najua yako makampuni yalishaonesha nia mbaya. Sasa hili tunaweza tukalitatua. Na nadhani likimaliza na hili la TRA tunaweza tukahamisha kule, kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumefanikiwa.